Alfajiri na mapema nipo nje faragani, kichwani na mawazo, machoni naliona chozi. Hivi dunia nini? Mbona nami nisilie machozi ya furaha? Hivi mbona mimi mwanadamu, ila leo mashujaa.
Yaani jana kwa mama Pima, mi mwili natetemeka ise.
Ah, mimi ndugu yangu najua mimi nimezoea na pombe. Unasikia? Nimezoea na pombe kwa damu.
Kwa
Ah, nikikaa bila pombe, nasikia ni kama siko sawa.
Najua hata mi mwili lazima tufanye kitu kidogo asubuhi asubuhi mazingira, alafu mambo ikuwe safi.
Eh. Eh. Unajua ndio akili ya mlevi ifanye kazi vile inafaa.
Akili
Inatakana unalewa kidogo.
kidogo,
Unalewa kidogo. Kwa sababu mlevi ni mtu ameumbiwa maisha yake ni starehe.
starehe,
Eh. Lazima pombe ikuwe kwa damu ndio damu ifanye kazi sasa, unaona?
damu hiyo lazima yani.
Mm.
Oya,
Wewe nani ako ndani hapa?
yani hapa leo,
Nani ako ndani? Tumefika. Mama Pima.
oya mama Pima,
Nani ako ndani hapa leo?
yani huku watu wako wapi?
Hey. Sasa tukae tu tuone.
Hata tungoje tu, pango ni kutulia tu
Mpango ni gani, si ndio? Yaani pombe imezoea kwa damu.
kwa damu.
Nikikaa bila pombe nasikia mimi mwili nafanya tu hivi.
Mimi sisi inatetemeka.
Unajua hata hii kutembea hii, natembea hivi damu, pombe imekataa damu itembee kwa mwili. Unaona? Sasa si kupenda kwetu. Na mbona kama hakuna kitu tunakata ama ni.
Sasa unaona,
Sasa bana, hii nyumba haikosi kitu.
Lakini oda tulikuwa tumefanya.
Ilikuwa imefanya. Unaona kitu yenye naona kweli?
Hizo hapo hizo.
Unaona kitu naona?
Kwanza hii chupa hii nikiona hii.
Ebu. Mimi utanipatia glass kwa sababu mimi ni mzee kukushinda.
Wait.
Usiangalie huku, mimi napenda vitu vya starehe. Kikombe ni starehe.
Hapo tumezoea.
Mimi nataka kitu ya starehe, unaona? Alafu isikunyonge tunakunywa na tamaa. Ah, unamwaga yangu bwana.
Leo inachoma kifua.
Unakaa aje?
Umesikia? Hii si kama ile ya,
Hiyo sasa umeona hii?
si kama ya last.
Molasses.
Wala si ile ilikuwa chupi.
Ile chupi na sukari, si ndio? Molasses.
Sasa hapo sasa.
Imeanza.
Hapo kata waya.
Imeanza kazi, umeona?
Wewe unaniangusha.
Na mwaga, na mwaga, eh.
Kata. Hebu nyanyuka tena. Cheza. Bonge la dada.
Umeona? Ikiingia, ikishika hata unaonesha dalili.
Ikishika. Mimi dalili ni
Wewe si mlevi ndugu yangu, ni kama unashikwa aje kama umekaa. Kwenda huko.
mimi yani ndugu yangu kuna ile mchezo ya
Sasa usiniangushia. Sasa unamwaga, unamwaga.
aise, mimi hii mambo ya kucheza hata inanishinda. Acha tu ni
Lakini mbona hii leo ni kama inakaa iko na kitu, roho imeanza kuniuma sana hii ya leo hii.
we tulia, tulia. Chapa mchongo.
Hii ni kaa inanishinda ndugu yangu.
We kichwa nyepesi.
Sisikii vizuri.
Kichwa nyepesi.
Hii si ulevi ndugu yangu.
Wewe acha kuigiza.
Nasikia ni kama napata roho inakataa kusukuma damu.
Hiyo Wanasema bounce banda ni kwa roho.
Ay. Ah, roho inakataa kusukuma damu ndugu yangu.
Sasa umelala.
Kwani ai, naumia.
Ah, ndugu yangu, acha nikuambie. Hebu
Naumia ndugu yangu. Ai. Iko na nini leo?
Hiyo ni pombe imejaa kifua.
Si pombe ndugu yangu, mimi najua nikiwa mlevi kabisa.
We tulia. Lala hapo, naenda kuambia mke wako akuje.
Ah. Hapana, hii si ya kawaida leo ndugu yangu, hii naumia sana.
Wacha hata nikunywe ndio nilewe vizuri.
Nashindwa kuongea ndugu yangu.
Ah.
Ah, ndugu yangu.
Sasa yani hapa, yani kama umechinja kuku ama mtu.
Naumia.
Ah.
Naumia ndugu yangu. Ai, ni pombe kweli ama ni nini?
Ah. Mzee anajua kuigiza huyu. Oya. Hii ni utoto tu, ndio maana wanasema pombe kunywa na akili. Ah. We mzee. Ah, ngoja. Hata ana vinyonyo huyu. Bure tu. Tumbo. Acha niende niite mke yako akuje. Akuje hapa hivi. Anakuja leo. Ila kutembea nayo ndugu yangu siwezi. Acha nikuitie mke wako akuje. Yaani pombe hiyo umefanya ujinga. Ndugu yangu.
Oya, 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 oya. Ah, vipi?
Safi.
Unakaa mcute. Wewe ni mta?
Zi.
Ongea sasa. Aibu ya unatokea.
Nairobi.
Nairobi wapi? Unajua sijaona peace kama huko. Sasa unajua ni sijaona peace kama huko. Unakaa mcute mcute. Kuna vile umeni nice. Ongea vipi? Mtoto mrembo unakazo. Kwanza unaitwa nani?
Fadhila.
Fadhila. Ah, cute name. Unajua kwa hii kijiji sijaisikia hiyo jina. Mimi naitwa Sawinja ama village boy. Nakaa mrembo. Wewe vipi wewe? Sasa unaringa nini? Oya. Wewe Fadhila. Hebu ona mwenyewe, yaani kama vile kuku tu. Hata una kiuno. Longi kama malaika. Wewe.
Ah.
Hebu ngoja.
Tulia, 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 tulia.
Ni nini? Ni nini kwanza unakimbia wewe?
Wameninyonga bila kufa.
Simama kwanza. Simama, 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 acha kuhema sana.
Tuambie sasa.
Yuri, Jenny,
Wewe nimeibiwa.
Umeibiwa nini?
jamani.
Wameniibia simu. Nimekuwa nimetoka wameniibia.
Wamekuibia simu?
Akisinisaidie maji na
Ngoja, wamekuibia simu na nini?
nilikuwa na bag nimebeba vitu ndani imeenda.
Na kina nani?
Ulikuwa unatoka wapi na akina nani?
Mimi nikija mimi ati nimekuwa nilikuwa natembea.
Acha kuhema, punguza kuhema kwanza.
Nilikuwa natembea hivi kwa njia. Sasa hivi. Sasa siku muona kijana ameniibia. Nisaidie
Oh, tulia sasa tufanye aje?
Sasa wewe simu imeenda, bag imeenda, and yet hatujui ni akina nani.
nilikuwa nimebeba.
Amekuwa ni boy tu mmoja ama amekuwa
Ama
Moja tu hivi, moja hivi.
Mtu mmoja anatishaje live? Ama amekuwa anakaa aje?
Ameninyonga, ameninyonga. Ameninyonga.
We, aki pole, aki pole, pole, pole.
Sijui nitafanya.
Ah, pole aki. Hebu tuishi hivyo ndio kunywa maji kidogo kwanza tujue tutafanya aje.
Mera. Nimekuwa
Pole, aki pole.
ama anakuja.
Inakuaje msee?
Hivi nalia nini?
Umepotea bana.
Usikii ni biashara nilikuwa nimeishia.
Mbona nami nisilie machozi ya furaha?
Na umekuja na bahati
Ai mazee, nimekuja na bahati mazee.
Hivi mbona mimi mwanadamu ila
Nimekuja na mastaff buda.
gani?
leo mashujaa
Usikii Nairobi kuna busy.
Bizi gani na watu wanapitia huko shida.
Mimi ndo nakwambia wase wako na mastaff.
Mastaff gani?
Wase wa unajua busy yetu msee.
Gani?
Hii busy tu yetu msee, kwani unataka kujifa?
Yaani ulienda huko ukaendelea na ugaidi.
Wallahi nimekaa na ai bana, si unajua busy ni moja, busy ni moja msee.
Bana umeishi kwa siku mingi na kuwa umepata mboka.
Ah, busy ni moja msee. Hakuna busy nyingine, busy kwa saksua msee.
Na hii luku yote bro.
Ai man look, hii yote nilichukua bro, hii ni kago ya msee.
Hii luku. Ah,
Oya, oya, oya.
Ah, mkuu.
cheki huyu jamaa bro.
Mkuu rada.
Asa winja.
Mkuu siku mingi bro.
Cheki huyu jamaa bana.
Inakuaje bro? Biashara iko aje?
Bro, na siku hizi umepotea.
Ona, huyu jamaa bana ati anaendelea na ugaidi bana.
Biashara iko aje mabro?
Juu jamaa hiyo siku
Asi ugaidi, hiyo si ni business msee.
nilimuona siku yenyewe, but unajua sasa nilikuwa kwa hiyo mission.
Pia anaendeleza hiyo ujinga.
Bro, ona luku msee, ona luku msee, ona luku msee. Hii hata nilinunua bro, hii nilinunua jiji.
Oya, alafu kwangu ujue.
Bana cheki vile sisi tunakaa.
Sikiza, sikiza mwanangu. Unajua hii toja hii mimi nilichapa kama boss yani.
Ama tupatie, ona ona.
Aya, hii utoki, hii utoki mtu.
Ona, ona, ona. Ama tupatie, ona, ona, tulia.
Ah, sasa sikiza, sikiza.
Ama tupatie.
Ai, hii na msee.
Ona, ona, tulia.
Ai.
Ama tupatie hizi bana. Kwanza acha tuanze na hii.
Ai, oya we.
Ona.
Mkwadi mnataka kusaksua moro wenu buda.
Oya we. Alafu wewe bro, sikiza, sikiza.
Buda alafu nitakuingia sura kumbuka msee.
Ona huyu jamaa bro, cheki huyu jamaa.
Sikiza, tulieni wasee, tulieni. Hapa hivi nilikuwa nasema kuna kademu nimekapiga tisa.
Sasa kuna mali.
Na nikijua uliniona na sikiza, sikiza.
Kuna mali.
Huyo dem zamani hapa.
Acha nilikuona mahali buda.
Zamani.
Ona, ona, nili vitu tena kupiga bei. No.
Sikiza sasa hizi.
Hebu kwanza tuone mahali kwanza.
Sikiza, sikiza.
Ai.
Acha nione, mimi sijaona bro.
Staff iko fiti mzee.
Hii bana.
Bana hizi umemchukua mbili.
Alafu tenje.
Umechukua tenje mbili.
Tenje nayo nimeweka moja makija.
Wewe sasa inakuaje mzee?
Ona.
Inakuaje?
Inakuwa hivi.
Tupange.
Sasa hii mtaa hii madema hawa. Piga tisa.
Sawa sawa, ina shida.
Bro, tuheshimiane.
Kawo mtu kama vile tulikuwa tunafanya kitambo.
Top show? Top shoulder.
Top shota.
Alafu sikiza. Siku
Halo.
Haya chukua, wewe chukua.
zote hatuchekeshi. Hatucheke?
Hatuchekeshi.
Mtu akizingua
Kuwasaksua buda.
Tuna malo. Ni kumalo.
sikiza. Tukijulikana mimi si yuko.
Ah buda hata mimi unajua, si unajua mimi natoka jiji buda.
Tunajua mahali pa kutorokea. Bro, tunajua mahali pa kutorokea.
Mimi hata mimi hawanijui.
Bana ni Kanairo. Kuzi.
Kanairo, sikiza ndugu yangu.
Buda jiji, kama jiji buda.
Ona.
Jiji naingia lakini acha nichange change kwa hii area.
Sasa wewe buda sasa hii mzigo.
Sikiza, hata mimi nilikuwa na drop hapo chini.
Hii mzigo umepangaje?
Nyinyi tutachekiana matime.
Sawa wewe tupatane bro.
Sawa sawa. Ona.
Msikae kae hapa bro.
Ona, siache tufike maboma kwanza.
Fika fika.
Sawa sawa, acha tufike makejani.
Fika.
Wewe tutapatana buda.
Habari zenu? Imetokea za wapi huku hivi? Kutembea tembea. Si ukam tuongee tu kiasi.
Nini na wewe?
Ha?
Nini na wewe?
Ni kuongea tu kiasi. Kwani kuongea na gani tena? Ama unataka kujua kwani
Ah, nakusikiza. Nataka kujua nini hapo tuongee.
nataka kusema like ile day nilikuona first time, we bana, lala na viatu. Hiyo day nilala na viatu.
Kulala na viatu.
Nilala na viatu sababu yako.
Nini kufanya ulale na viatu?
By the way, mimi bana like nimevurugwa like mbaya sana kwa hii kichwa yangu. Like nikiona mtoto mrembo kaa bana like ako na figa ingine we. Sura nayo bana inaweza si ati.
Hivyo ndo venye umeona kuja jitetee. Wewe si best yangu Alice na
Mi stori za beshte yako mi sijui. Stori na beshte yako mi sijui.
sasa stori za best yangu wewe haujui update.
Sasa kama okay like kama yeye ameamua kuku yes, yeye anajipendekeza kwangu. Mi simdai, umecheki.
Yes, anajipenda.
Si ndio ananidai.
But mimi kitu najua ni best yangu anakutaka.
Sasa akiwa beshte yako nini? Like hujui, unajua bana, hii chance usipoteze bana.
Hapo pia hakuna cha hakuna tunapoteza chance ama ati
Hii chance usipoteze bana. Ona cheki, wewe fanya hivi. Mimi kitu yenye iko like mi usinipige kaa kwanza kidogo.
hakuna hug unapata best yangu anakutaka period.
So akinitaka mimi simtaki.
Najua mko pamoja. Sio acha kunivuruga hapa Acha kuniambia, acha kuniambia ukiniambia wapi?
Tuko pamoja aje? Tuko pamoja aje? Alikwambia tuko pamoja. We cheki, we fanya aje? We fanya aje? We tutakutana, we tutakutana. Fanya.
Tutakutana na nani?
Sasa unaniringia mimi ama? Eh?
Wewe uende zako hapa.
Lakini unajua
And it seems like
like I just don't like these Nigerian movies, you know. These are just fucking shit, you know. They just, like repeating themselves, you know. By the way, like I just met a man there called, he said, what's his name, you know?
but why?
John, yeah, John.
Oh, John, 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 John. Yeah.
Yeah, he just said that he knows you, you know. John.
Yeah, he's a very big friend of mine.
Look at this girl.
Okay.
Hi.
Ni alfajiri na mapema nilipoanza kurejea.
Hi, hi, hi too. Umetokea wapi sai?
Nimekutana na mtu mwingine huko hivyo amekuwa ananisumbua.
Kichwani na mawazo, machoni naviona chozi.
Mtu mgani mwenye anakusumbua? Who is the hell of the person that is disturbing you?
Ili dunia nini? Mbona nami nisilie machozi ya furaha?
I don't know the person.
So, bro,
So you don't know the person.
Ili mbona mimi mwanadamu, ila
Is it a man or a woman?
Ama
leo mashujaa
A man.
okay, bro, look.
Oh, you started. Oh, umeanza.
I know, unaanza una misunderstand by the way, una misunderstand.
Ameanza. Hapana, ameanza zile zake.
Amesema, brother, amesema amekuwa anasumbuliwa na jamaa. So mpatie time.
Nilikuwa nasumbuliwa nini? Ameanza zile zake.
Give her time so that she can explain herself.
Wewe bana, ukiletwa kwa hii keja, ukiletwa kwa hii hao, bana kuwa mpole. Sasa tena umeanza kuonyesha wavulana nguo zenye my brothers just bought for you.
You
You like unaonyesha show off, show off, you know.
see, brother, let me tell you one thing. You see this Fadhila of ours, unacheki huyu Fadhila amesema of ours, she's like our sister, brother.
Fadhila of who? Of me, of oh, she is yours, not ours.
Ours.
Now Willis, I don't know what he's doing, you know.
Ni kilabu ama ni nini bana?
Hapana, you see Willy, welcome, welcome, karibu.
Ni kilabu ama nini mmesimama kila
Ah, bana,
Sio kilabu.
mtu tu makelele mnasha.
sasa si klabu.
Unajua nimesikia shouting kutokea wapi?
Si klabu.
Karibu, karibu gate.
Cheki, wacha nikushow ukwela.
Ah, unajua nimesikia shouting kutokea wapi?
Ona, wacha nikushow. Unaona ukwela wa very my brother hapa hivi ati like ati ameenda like amepatana na maboys fulani hapa hivi ati sijui ni boy ama ni maboys ati sijui wamemsumbua. Si ameshaanza zile stories za nini?
Unaona ilikuwa aje?
Zile za wanaume.
Hapana, hapana. Sasa unaona shida yako ni pressure kwanza.
Which
Pressure. I just don't have pressure, you know.
Jeboy, sikiza.
I know.
Usikize, usikize.
Jeboy, si ukae chini kwanza tukuelezee hii kitu.
Usikize.
Wakuelezee vile imekuwa.
Mimi nilipita, nilikuwa naenda market kidogo na cheki.
Mimi sicheki hizo zako na nacheki nini?
Mimi hata sitaki ucheke. Yaani unaona.
Ah, nimeona.
Nilikuwa napita naenda wapi market? Ngoja kati kidogo. Ushaanza kwenda.
Eh.
So unaona mimi nilikuwa napanda market, si ndio?
Yeah, market.
Unajua huku kwetu stima zinasumbua sometimes.
Ah.
So nilikuwa nimeweka simu market, unaona naenda.
Sasa si nyinyi bwana mjui.
Sasa mimi nimefika pale juu kakada kakona kakuingia huko hivyo kwa shamba huko, kwa shamba mio huko.
Oh, ah, nimekaona. Eh, nimekaona. Sasa kwa mimi ulikuwa unaenda kufanya nini?
Nasema nilikuwa nimefika kwa kona. Si usikilize.
Na Jeboy, usitulie uambiwe.
Shida yako ni pressure, unaona?
Si usikize uambiwe.
Okay.
Shida yako ni pressure.
Unajua shida yako bro ni moja. Utakangi kupea mtu time
Hataki
Sasa wacha nikuulize.
ajieleze.
So mimi nikimjibu Miwa alikuwa ni anaenda kufanya nini?
unajua
Hiyo ni makosa.
nimesema nilikuwa kwa shamba mio ama nimesema kwa hiyo kona.
Si unakuwa tu mpole unaelezwa.
Ni makosa. Sawa, eleza jirani huyu.
So mimi wakati nilikuwa naelekea hapo nikasikia kuna ile mvurugano mvurugano, si unaona? Kuna huu hao watu na struggle struggle, mimi kufika nikapata na Fadhila alikuwa anafanya anasumbuliwa.
Eh. Eh. Usitaki kunia. Kwani alikuwa
Alikuwa anasumbuliwa, ngoja.
Brother, si usikize.
anarepiwa? Alikuwa anarepiwa kwa miwa?
Hapana. Vijana design alikuwa anamsumbua.
So wamesema walikuwa wanavurugana vurugana kwa miwa.
Ndio nasema kuna vile hao vijana walikuwa na mvurugo wanamsumbua na kama labda singitokea siwezi jua nini ingefanyika, unaona?
Ah.
Sasa hii on the way kumpata ndo nikamsaidia, hata ndo unaona.
Oh. Ah. Nami
Ndio alikuwa labda anajaribu kuelezea hivyo shida yako usikilizi, pressure, sauti.
but mimi nilimwambia akae tu kwa hii keja.
Why do you hate this girl so much? Kwa nini unamchukia?
Nilimwambia akae kwa hii keja tu. Yeye kwetu like anachunga kwa hii keja. Mi my brother alimleta hapa hivi ndani like achunge hii keja kukaa hapa hivi.
Hapana.
Si ati kwenda kutembea. Kwenda
Sasa unaona
Sasa Jeboy,
kutembea kwa miwa, unaenda kufanya nini kwa miwa?
sikia, hawezi chunga keja na yeye si mlinzi, unaona?
sikiza. Sikiza, umeambiwa kuna wanaume walikuwa wanamsumbua, walikuwa wanamvuta vuruta.
Eh. Eh.
Bro, unajua thangu Willy alimsaidia.
Mbona yange wavuta vuta? Mbona? Okay.
Willy alimsaidia.
Sasa msichana anaweza kuwa na nguvu, msichana anaweza kuwa na nguvu ya kubishana na wanaume zaidi ya wawili.
Wewe unaanza kumisunderstand.
Okay, na si anatoroka. Kwani miguu hana?
Walikuwa wewe shida yako kupingana ndo kwingi.
Ah, sawa.
Unasikiza Willy? Huyu ndugu yangu anakuanga sumbua.
Ni msumbufu, ni msumbufu.
Na ni mtu hawezi kupea time uji-explain, hawezi ku
Hawezi.
Yeah,
Hawezi.
understand.
I'm just mess up, you know.
Na sijui kwa nini anachukia msichana. Hata msichana amemkosea nini yenye anamchukia?
Ah,
Unajua
Tangu day one nimekuwa nikimuobserve naona anachukia huyu msichana bora ujue.
sasa kwani wacha. Msichana naye lazima nimchukie. Kani kumchukia?
Hebu hiyo si haki, hiyo si haki.
Ah, lazima ni.
Huwezi weka chuki kwa mtu mwenye ako na
Haki ni nini?
lakini
Haki ni nini? Which constitution is being written in this house that sifai kumchukia msichana?
unasikiza, sikiza Jeboy.
na kwa nini unamchukia? Sababu yako kubwa ya kumchukia ni nini?
Which constitution? Which constitution? Which agreement? Which and where and who wrote the constitution?
Jeboy, sikiza, sikiza. Jeboy, everybody has a right to be loved and to be shown love.
Sasa constitution
To be loved.
na kama ndugu kama
Unasikia? Na we need to show her love so that she can feel that she's secure in this house.
Who will show her? Who will show her love? Mimi story na love mimi sitambui.
You know, sijasema love, kumwonyesha mapenzi ya kindugu na dada.
kama ndugu na kama ndugu yako hata imetokea amekupenda, wewe shida yako ni gani na ndugu yako kumpenda?
Kumbe ni kindugu, kumbe ni kindugu na dada. Eh.
Wewe ndugu yako akitokea amekupenda, shida yako iko wapi na hiyo?
Hakuna kupendana hapa kwa hii nyumba. Hii nyumba na kupendana hakuna.
Sasa brother,
Hapana, wewe huwezi constitution gani?
You just mimi nani mimi
utatokana mpaka na kila kitu.
Haya, kuweza constitution zako gani nimesema wa ndugu yako asipende mtu ama huyu asitoke kwa nyumba?
I just don't sitaki like a boy chef.
Gani imesema?
Nitaandika hizo zangu nitaandika.
Yaani yeye ni mfungwa hapa ndani.
Ni mfungwa.
Brother, wacha nikueleweshe kitu.
Hizo zangu nitaandika. Wewe ulikuwa unafaa umsaidie ama umpende.
Wacha nikueleweshe kitu. Si ndio sasa kumsaidia?
Story kwanza nakupenda sitaki kusikia kabisa.
Sikiza brother. Brother, tulikuwa tumsaidie akuje afanye nini? Akuje akae hapa ndani wakati anatafuta nini? Familia yake. Lakini wewe brother umekuwa harsh kwa huyu msichana, kwa Fadhila.
Hiyo si haki, hiyo si vizuri.
Hata nilikuwa tu TikTok, mimi na TikTok tu, hata story zangu hata sikuwa na story mingi but
In such a way that unamfanya yani ana feel like yani hayuko secure hapa ndani.
Anakuwa uncomfortable. Na kila mtu ako na haki na uhuru ya kuishi kwa sababu nchi yenyewe ni ya uhuru, unaona?
sasa abi
Nchi iko na freedom, wewe unamkazia freedom. Unaona hii?
sasa hizi inji, hii ni nyumba.
Sasa hii nyumba iko kwa nchi, unaona hii nyumba iko kwa nchi.
Hizi inji, hii ni nyumba. Lakini sasa iko kwa inji wapi? Hii ni nyumba iko kwa shamba yetu.
Unaona? Na kama kuna mtu anafaa kuwa na shida na yeye ni ndugu yako, si wewe, unaona?
Sikizeni. Sikizeni. Fadhila, enda jikoni, tayarisha chakula tukule, masaa ya sapa imekaribia.
Fastisha kwanza tumalize.
Tuna achana na huyu, tutamaliza hii argument hapa hivi.
Hata mimi ningoje nikule kwa sababu nilifanya kazi ngumu ya kutembea.
Tena ukule.
Sasa unaona, unajua nilispend nguvu nyingi energy.
Tena ukule tena ukule tena bwana.
Ona fikiria kumletea.
Hizo nguvu sisi. Bana tena chakula tena. Unajua mimi nashangaa na story na jirani.
Sasa ndugu yangu, chakula ni kitu ya kunyima mtu kitu yenye nakula hivi niende choo nayo iishe.
Hiyo ni kitu ya kunyima mtu. Kama kwako hauna usikuje kwa wenyewe.
Si ati sina mimi najaribu tu hapa, okay, nyinyi ni majirani na majirani ni kusaidiana, unaona?
Bro.
Bro, mimi
Kusaidiana kwa chakula vitu zingine.
Samahani, hakuna chakula kwa fridge.
Sasa mtu mwenye anajaribu msinajaribu ni kama mtu mwenye anajaribu kunileta pia usaidiki, koteni huko.
Very good. Very good. Story na chakula. Very good. Very good.
Na nyinyi majirani wabaya, hata mimi
Very good. Hapa hakuna kukula kula hapo ovyo
jirani,
kama hii ndio jirani, hata mimi sitaki
ovyo.
jirani,
kutembelea mtu.
Hapa hakuna kukula kula ovyo ovyo.
jirani, ujirani ungali upo tu.
Kwanza
Chakula isifanye ujana jirani.
chakula isifanye.
Sitaki bwana.
Ona chakula vitu vidogo.
Jirani, usikuwe na hasira, chakula ni kitu kidogo.
Chakula vitu vidogo isifanye.
So brother.
By the way, umefanya vizuri umemwambia bana. Nani hiyo chakula iko kweli.
There is no food, by the way.
So,
Ai, sasa wewe nikuulize swali, kwani shopping like wewe ulisema ulienda uka withdraw sijui do like ukasema una withdraw do kwa banga unakuja kufanya shopping. Kwani rada ni gani wewe bro? Ama kuna vile umeanza?
yes, nili withdraw pesa, lakini wakati nili withdraw hiyo pesa, si unajua huyu John tunakuanga na yeye na nini? Hizo pesa nikazitumia kufanya biashara. So, hata Fadhila alikuwa ameniambia jana food imeisha, but nilikuwa nimesahau. Sikubuy, ilifaa nikuje nayo.
Okay, ila lakini kumsend samani gani?
So Fadhila, I'm sending you some money in your M-Pesa account.
Check wewe.
Namtumia pesa enda alete food. Bro, shida yako nini?
We hiyo pesa. Okay, ni vile sitaki kutembea.
Fadhila.
Sitaki kutembea. Enda tu lakini tena nisikia ati nimekunya, ati sijui nini nimeshikiwa huku na.